So kama kawaida tunafahamu tunakuwaga na session yetu ya Brain Breakfast. Brain Breakfast ni session ambayo tutakuwa tunajifunza, tunaulisha ubongo wetu vitu vya muhimu. Kumbuka MMS it's a mindset session. MMS ni session ambayo inaenda kutujenga mind yetu, inaenda kutujenga mtazamo wetu, tuweze kuwa na mtazamo sahihi, lakini pia ni session ambayo itatusaidia kuweza kujifunza vitu vya muhimu ili kuweza kujenga akili yetu na tukawa mostly positive, lakini pia kuweza kutujenga zaidi as we are building our business, tuweze kuwa strong katika determination na vitu vingine vingi zaidi. So MMS, that's the main goal ya MMS. Kwa hiyo yeah. Na session ya leo kama tunavyofahamu, session ya leo itakuwa about namna gani ya kuweza kufinish the year strong, jinsi gani ya kuweza kufinish the second 2020. Okay, I'm not so sure kama slide zangu zina change. Yes, I hope zina change. So how are we going to change au how are we going to finish mwaka wetu? Eh? This is the second half of 2023. Umejipangaje kuweza kumaliza mwaka 2023? Okay? Miaka inakimbia sana ndugu zanguni, miaka inakimbia sana. Usipoangalia unaweza ukajikuta umekaa sehemu moja mwaka mzima bila kusogea wala kitu kingine chochote. Unaweza ukajikuta mwaka umeisha na hujapiga hatua ya aina yoyote. So nakumbuka wakati mwaka unaanza, kila mtu aliset goal ya kuwa na malengo ya mwaka wake mzima. Tunazitaga the new year resolutions. Everybody alikaa chini, tukanunua diary mpya, tulifanyaga sessions za goal setting, lakini cha kushangaza miezi 3 imepita, lakini pia miezi 6 tayari imepita, tumeenda kuanza the second half ya 2023, which is very very important kama mfanyabiashara, kama mtu yoyote mwenye malengo, kama kiongozi, kuweza kukaa chini na kujifunza au kuweza kukaa chini na kuangalia na kureflect ni nini ambacho nimekifanya so far, nipo wapi so far, na what are the important things ambavyo natakiwa nivifanye as I am moving forward kwenda kuyafanyia kazi malengo yangu. Je, nimeshatimiza mambo mangapi so far? Na kama sijatimiza, what should I do ili niweze kuhakikisha natimiza malengo yangu vizuri? Ni vitu gani ambavyo natakiwa nivifanye ili niweze kuhakikisha I'm finishing this 2023 with a bang. I'm finishing this 2023 strong. What are those important things? So this session ya leo itatusaidia kuweza kukaa na kudigest na kuwaza na kutupa motivation namna gani we can change our direction au namna gani we can keep strong katika ile njia ambayo tunapita. Maybe you don't need to change a direction, maybe you still need to push hard katika the same njia ambayo unaitumia, kwa sababu maybe so far unaenda vizuri katika malengo yako, au maybe you need a whole new game plan. Okay, so this session I know itaenda kukusaidia as you're thinking and moving for thinking to move forward kwenda kuyafanyia kazi malengo yako. So I believe utaenda ukajifunza, uta learn so many other things, na take notes inaweza ikawa ni kitu ambacho maybe you need to revise baadaye, screenshot inaweza ikawa ni something ambacho kitakuhitaji uweze kumotivate, au maybe a message ambayo you need to give to somebody in your team au somebody, a friend, ili uweze kuona namna gani you can move forward na kuweza kupiga hatua wote kwa pamoja. Okay? So the first thing, cha kwanza kabisa tunatakiwa tuweze kujua namna gani tunaweza kureflect na kurealign, okay? Reflect na realign. Very, very important. Tukiongelea kureflect na kurealign, tunamaanisha ni lazima wakae chini ureflect malengo yako ambao uliyaset by the beginning of the year, okay? Beginning of the year uliset malengo fulani, so it is time sasa ukae chini, you really have to reflect on your goals and the progress you've made so far. Akaa chini, angalia malengo yako ambao uliyaseti Januari ilivyoanza, malengo ambayo ulikuwa umeyaseti. Yanaweza yakawa ni malengo ya kibiashara, yanaweza yakawa ni malengo ya kifamilia, yanaweza yakawa ni personal goals, all the goals ambazo umeziseti, yanaweza yakawa ni malengo ya muda mfupi, lakini pia yanaweza yakawa ni malengo ya muda mrefu. All these goals ambazo uliziseti the beginning of the year, angalia chini, kaa reflect, je, niko asilimia ngapi ya yale malengo yangu? Okay, niko how far nimeweza ku accomplish yale malengo yangu? Je, nime accomplish anything au bado sija accomplish? Na if I did not accomplish, then what am I supposed to do? Kama nime accomplish, then celebrate part of the things, part of the malengo ambayo Part of the malengo ambayo tayari you still want to fight, kupambania ili uweze kuya achieve katika hii biashara, okay? So sit down and think, je, what have I achieved so far in my business? Think, kaa chini, waza ni vitu gani ambavyo kweli natakiwa nihakikishe kweli by this time ningetakiwa niwe nimeshavitimiza, lakini maybe havijatimia katika kwa sababu moja au nyingine. Okay? So hivi vyote ni vitu vya muhimu ambavyo unatakiwa uwe umevifahamu. Kama umetimiza, then did you celebrate your accomplishment? Yeah? And identify areas ambayo you may have fallen short, okay? Make sure unaangalia ni sehemu gani ambapo kweli nimepungua. Those ndo kurealign sasa na malengo yako. So tumia hii reflection kama opportunity ya kuweza kurealign focus yako, okay? Realign focus yako na kuweza kujiadjust ile strength yako towards yale malengo yako. Kama unaona kabisa hapa nilipotea njia, hapa nisijafika katika the right direction, hapa nilikuwa nimekosea, kuna namna nilikuwa nime lose focus kwenye biashara, kuna namna nilikuwa nime lose focus kufightia malengo yangu, then this is about time na mimi niweze kupambana, niweze at least kufika katika the goals ambazo kweli natakiwa niwe nimezi achieve. So all these things ni vitu vya muhimu sana. Ask yourself nini ambacho kilifanya kazi vizuri sana this year, okay, by the beginning of this year, and ask yourself nini ambacho kinahitaji kuwa improved katika the way ninavyofanya kazi. By taking stock of your journey, utagain ile clarity ya kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika mbele ili uendelee kumove very forward. So hiki ni kitu cha muhimu sana. Cha kwanza, rudi ukitoka hapa kwenye hii session, rudi kakae chini kwenye yale malengo ambayo uliyaset mwaka huu. Huu malengo ambayo uliyaset at the beginning of the year, maybe mwezi at the quarter tulivyofika robo ya mwaka, kuna malengo mapya umeyaset. Maybe tayari umeshaset malengo mengine sasa hivi hapa by the beginning of the second half. Rudi chini, kaa refocus kwenye hayo malengo yako, yaangalie tena yale malengo yako, and then from there sasa jua, je, natakiwa ni change vitu gani? Vitu gani ambavyo vinatakiwa kuimprove? Vitu gani ambavyo natakiwa nivifanyie kazi? Vitu gani ambavyo natakiwa nivibadilishe kabisa? Vitu gani ambavyo vimenisababisha nisifike katika yale malengo yangu? Maybe I was so distracted. Maybe nilikuwa sija achieve malengo yangu au sijafika tu kwenye goals ambazo nazihitaji kwa sababu maybe ya I've been spending much time kwenye vitu ambavyo havinipeleki katika njia ya kuachieve malengo yangu. So all this can be the things ambavyo unaweza ukahakikisha unavifanyia kazi viweze kukufikisha katika the goals ambazo unazihitaji, okay? So that is number one. Number two, ili kweli tuweze kufinish this year strong, ili tuweze kupambana na tuhakikishe kweli tunafika katika malengo ambayo tumeyaseti huu mwaka, ni muhimu sana kwenda kurevise na kuset new milestones, okay? Tuende tukarevise na tuset new milestones. New milestones, zile new goals sasa, okay? Kaa chini useme, okay, kama nimeweza kupiga hatua mpaka hapa, nimefika sehemu hii hapa, then these are the most important things ambavyo natakiwa nivifanyie kazi ili niweze kufika kule ambapo napahitaji. Kaa chini waza, kaa chini waza and think about this, okay? Kaa chini waza, okay, nimepiga hatua mpaka sasa hivi nipo hapa hivi, nimeshaweza walau kufanya one to ones, nimeshaweza kuongea na watu, nimeshaweza kupiga hatua moja mbili tatu, okay? Now it's about time nipambane niweze kufika to a certain level. It's about time na mimi nipambane niweze kuachieve a certain goal. It's about time na mimi nikae chini ni set a new milestone. Hichi kipindi cha miezi kadhaa inayokuja, hii miezi 6 ya mwisho, ni vitu gani ambavyo natakiwa nihakikishe navifanyia kazi niweze kuviachieve. Kila mtu ana malengo. So with a clearer understanding of your progress ambayo tayari umeshaianza kidogo kidogo, and na sehemu unajua kabisa ni wapi ambapo unataka kuelekea, ni muda wa kukaa chini na kurevise na kuset a new milestone, okay? Break down malengo yako into smaller manageable task au hizo manageable milestones, okay? So break malengo yako katika small goals. Wanasemaga malengo yako ya mwezi, ya miezi 6, ya malengo yako ya mwaka, badilisha ya breakdown into two phases ambayo ni miezi 6 ya kwanza na miezi 6 ya pili. And then check malengo yako ya breakdown into miezi mitatu mitatu, okay? Zile kota kota, miezi Zile kota ya kwanza, kota ya pili, kota ya tatu, okay, ya nne, okay. Then kaa chini ya break down malengo yako into monthly, ya break down malengo yako into weekly, ya break down malengo yako into days, ya break down malengo yako into hours of the day, okay. So it is very important kuhakikisha you really scale down yale malengo ambayo umeyaseti ili ujue kabisa, okay, nipo half of the year. Sisi ambao tuko level ya managers tunajiwekeaga, tunajipaga challenge kwamba by the end of mwezi wa sita au mpaka labda tunajua Eagle Manager inaanzaga mwezi wa tano. So, tunajiwekeaga kwenye kichwani kwetu mwezi wa tano huu, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, wa 11, walau tuwe tumeshatengeneza supervisor wa kwanza, ili going forward tuweze kuwa tunatengeneza supervisor wa pili. Why tume break down yale malengo into smaller manageable task ndogo ndogo, okay? Kuliko kukaa na kusubiri kuja kutengeneza wale supervisor mwisho wa mwaka kabisa, which inakuwa not manageable kabisa. So it is very important hata wewe kwa malengo ambayo unayaset, ya break down malengo yako kidogo kidogo, lakini it is very important pia ukafanyia kazi ya malengo in the next coming month ili uweze kujua kabisa, okay, hivi ni vitu ambavyo nitaenda kuvi achieve. So those milestones act as stepping stones za wewe kukupelekea kwenda kwenye yale malengo yako makubwa makubwa. So hivi vitu vidogo vidogo, hizi activities ambazo utazifanya weekly, hizi activities ambazo utazifanya monthly, hizi activities ambazo utazifanya daily, sijui weekly, daily, weekly, monthly, quarter, yearly, quarterly, half of the year, ndo zitakupeleka kwenda kuachieve malengo yako makubwa ambayo unayo by huu mwaka mzima. So providing a sense of accomplishment and motivation along the way ni vitu ambavyo vitakusaidia. Na kumbuka, ukiwa una set ile new milestone, make sure una set malengo ambayo yako smart. Nadhani tumeshafundishana so many times kwenye goal setting, malengo ambayo yako smart ni yale malengo ambayo yako specific, yako measurable, yako attainable, yako realistic, lakini pia malengo ambayo yako time bound, malengo ambayo yana deadline. So it is very important kuhakikisha hivi vitu vyote unakuwa unavifanyia kazi. So hii itakuguide kuweza kupata mtazamo mzuri wa kuweza kufanyia kazi kile kitu ambacho kweli unakifanyia kazi. Now, umesha set, umesha revise na kuset your new milestone. Kitakachofuata sasa ni wewe kwenda kuhakikisha you really prioritize na kuweza kufocus on the right things, okay? Ku prioritize na kuweza kufocus on the right things. Now, one of the very important kitu ambacho ni cha muhimu sana in the fast pace ya dunia inavyokimbia sasa hivi, ni muhimu sana kujikuta tuko distracted, guys. Very very easy. Yaani mara nyingi nyingi sana unaweza ukajikuta distraction imekuchukua, imekutoa katika reli ambayo unatakiwa kuifanyia kazi. Mara nyingi sana anaweza akawa distraction ni rafiki, anaweza akawa distraction ni mtu. So distraction can easily derail our progress. Inaweza ikatusaidia kuweza kudelay ile progress yetu, tusijikute tuna move forward very fast just because kwa sababu we are distracted into something. Focus yetu imetoka from our kufanyia kazi malengo yetu, imeenda kufanyia kazi vitu vingine ambavyo maybe havi align na yale malengo ambayo sisi tunayo. So it is very important to make sure kwamba una counter prioritize malengo yako kwa sababu ni muhimu sana. So prioritize your goals and focus on truly what matters most katika hii biashara yako, lakini pia katika maisha yako. Remember, our business, watu ambao tunaifanya hii biashara ni watu ambao tunajua this is the business ambayo itatusaidia kuweza kuachieve vitu vingi sana. Most of us tukiangalia ambao tumejoin this meeting, maybe tunaitegemea hii biashara 100% kwenda kutufikisha katika malengo ambayo tunayo. So it is very important kuhakikisha we are very serious in building this business. You know, somebody, kuna mtu anaweza akaingia katika maisha yako na yani akaja tu, any person, anaweza akawa ni mtoto, umepata mtoto mpya katika maisha yako, akaku distract in one way or another. Anaweza akawa ni a family member, mtu anaweza akaja katika maisha yako in any way, anaweza akawa ni mume, anaweza akawa ni mke, anaweza akawa ni boyfriend mpya, anaweza akawa ni girlfriend mpya, anaweza akawa Any person anaweza akatokea kwenye maisha yako and then akajikuta in one way or another focus yako ime lose kidogo katika biashara, kwenye malengo, kwa sababu wakati unaanzia kufanyia kazi ya malengo this year, huyo mtu akuwepo, lakini the moment in the process huyo mtu ameingia and then in one way or another akakudistract kwa namna moja au nyingine, ukajikuta you're losing your focus and then ukajikuta unapoteza what you're supposed to be doing. Lakini pia inaweza sawa asiwe mtu, but inaweza ikawa ni kitu. Unaweza kukawa kuna kitu kimeingia in your life, maybe ni masomo, maybe ndo shule imekuwa tight sana, maybe sijui ni kitu gani, anything can happen. Chochote kinaweza kikaingia kwenye biashara yako, chochote kinaweza kikaingia. Nakumbuka kuna kipindi wakati mimi nimenunua gari, okay, wakati nimenunua tu gari, yani I was so distracted ule mwezi wa kwanza, wa pili, kile ni kitu kiliingia katika maisha yangu, okay, but I was so distracted. The moment nimenunua gari, I was so excited, nilikuwa sijui natakiwa nifanyaje. Yani sometimes sawa, nimetimiza lengo langu kubwa la gari, so naweza nikaamka asubuhi nikajikuta yani nawaza kwenda kuwaona watu washikaji, nawaza kudrive niende wapi na nini. Ile wiki ya kwanza it took me a long time kuweza kujirudisha katika focus yangu. Nilijiona kabisa siwezi kutulia sehemu moja, everything, kila muda nawaza tu kutoka kufanya hichi. Kwa hiyo mwisho wa siku mpaka nakuja kuzoea ile hali kwamba I own my own car, and then ndo nikajikuta narudi kuprioritize vitu vyangu vya muhimu, ndo narudi kwenye my own focus. Same applies katika this business, guys. You have to make sure unahakikisha una prioritize, unarudisha focus yako. Hii ni miezi 6 imebaki, miezi 6 imebaki, actually ni miezi 5 na siku kadhaa ndio imebaki. So let's make sure tunahakikisha tunapambana ili tuweze ku make sure kwamba we're really really putting our focus. Very very important, kwa sababu ukiidentify the key areas ambazo zina require attention katika biashara yako au katika maisha yako, na ukaallocate your time, ukaallocate your energy, ukaallocate all the resources accordingly, utajikuta you are really really making ku maximize muda wako na focus yako katika hii biashara. So make a habit of saying no to non-essential task au commitment ambazo hazialign na malengo yako. Very important, guys. Kwa sometimes kuna vitu ambavyo vinaweza vikakutoa kwenye time, kuna vitu ambavyo vinaweza vikaja vikakutoa kwenye biashara. Maybe unaweza ukajikuta ni just something kimekuja kwenye biashara yako, kwenye maisha yako, and then kajikuta kinakutoa kwenye focus. So jifunze kusema no to those things kama havina umuhimu sana vya kuvifanya katika maisha yako, especially towards going kwenye malengo yako. Kama vina umuhimu sana, jifunze kuanza kusema no to those things. Kidogo kidogo jifunze kuanza kusema no, jifunze kuanza kupambana ili uweze kufocus vizuri kabisa, kuweza ku maintain ile focus yako na kuweza kumove forward. So by maintaining your focus utaweza kumaximize your productivity katika biashara, lakini pia utaweza kumaximize kuweza kukaa kwenye track towards kwenda kuachieve malengo yako. Very important, guys. So hii miezi iliyobaki, ongeza focus yako in the business. Kama your focus was to recruit, komaa, fanya as much as many one-to-ones as possible. Kama your focus was to introduce hii biashara to more people, it was introduce bidhaa zetu to more people, focus on that. Kama your focus was to grow your biashara zaidi, kujifunza new ways, make sure you do that, kwa sababu itakusaidia sana kuweza kuhakikisha unapata nafasi ya kuwa kwenye track ya kuweza kuachieve yale malengo ambayo unahitaji na kuweza kugrow na kufika mbali zaidi. So all these things ni vitu vya muhimu sana ambavyo tunatakiwa tuwe navyo. Na kitu cha nne ambacho ni cha muhimu pia ambacho I really want us to make sure tunavifanyia kazi ni ku create sasa an action plan. So ni muhimu sana ku sit down na kwenda kukaa chini kuangalia sasa, set an action plan, a action plan ambayo itakusaidia kwenda kufanya yale ambayo unatakiwa kuyafanya this year. Itakusaidia kwenda kufanya yale ambayo ni muhimu sana na ambayo ni ya muhimu sana, yatakusaidia kuweza ku grow your business, kuweza kupeleka towards yale malengo yako, okay? To turn your goals into reality, kumbuka you need a well-defined action plan, guys. A well defined action plan. Kama una plan ambayo itakupeleka kwenye malengo yako, it is very important uhakikishe ninayo plan. Kuwa na plan yako kwamba how many calls am I making a day? How many people am I introducing kwenye biashara in a day? How many one to ones nafanya ndani ya siku moja? It is very important kuhakikisha you do that, kwa sababu usipofanya hivyo, usipokuwa na action plan, utajikuta unafanya tu kazi without doing anything. Break down each milestone into actionable step and create a roadmap ambayo itakusaidia kukuguide towards your progress ya kuweza kufikia malengo yako. Set deadlines for each task. Kila task ambayo unaifanyia kazi, set deadline. Kama leo nitasema kila siku nitakuwa napiga simu zangu tano, nihakikishe naongea na watu wangu watano wa hii biashara, then set by the end of the day, asubuhi nihakikishe niyo nimeshakuwa na watu wangu au nimepiga hizo simu zangu kadhaa. That is very important pia. Kwa make sure unakuwa na hivi vitu, vitakusaidia sana kuweza kugrow your momentum katika biashara, lakini pia kuestablish kitu kikubwa kabisa. So pia establish a routine ambayo itakuallow wewe kuwa consistently working au consistently working towards your goals. Okay, that is very important. Be flexible yet disciplined. Be flexible yet be disciplined maana yake jitahidi uweze kubadilika, uwe mtu ambaye unaweza kubadilika according to your action plan. Action plan yako ikiweza kuona kama mambo hayaendi sawa, you can twist it. Unaweza ukafanya this way, unaweza ukarudi ukafanya this way, which is very important pia. So making adjustable, uweze kutengeneza zile adjustment sana sana kama kuna need, kuna situation ambayo unahisi kama okay, hii plan haiko sawa, naweza nika adjust in this way. So a clear roadmap will provide structure and help you maintain a momentum throughout and remind of the reminder of huu mwaka mzima ambao unaobaki. So it is very important kuhakikisha unayo ile action plan, a plan ambayo unajua kabisa hii ndio itanisaidia kuweza kuachieve malengo yangu. Kama unahisi kama you need a plan vizuri, tukae chini na kiongozi, kaa chini na kiongozi, kiongozi will help you kuweza ku create a good suitable plan ya kusaidia kuweza ku grow your business in the rest of the month ambazo zimebaki ili kuweza kufikia kwenye malengo ambayo unayo. So all that is very very important ili kuweza kugrow na kufika mbali zaidi. Kitu kingine kinachofuata sasa, twende sasa tuka cultivate a positive habit and mindset. Why do we have these sessions za MMS? Kwa sababu we need ku make sure kwamba mindset zetu zinakuwa checked. Very important. Last but certainly not least, cultivate a positive habit and a mindset that support your goal. Kuwa na ile mindset ambayo ina support malengo yako. Okay? Kuwa na mindset ambayo kweli itakufanya uone kabisa this is something ambacho kweli kitanisaidia ku attain the goals ambazo nazo. Hichi ni kitu ambacho kitanisaidia kuweza kupambania kile kitu. This include adapting healthy routine. Okay? Anza kuwa na ile healthy routines ya biashara yako, healthy routine ya activities zako ambazo unazifanya. Manage your time effectiveness, muhimu sana kuhakikisha una manage ile time effectiveness, nurturing ile self discipline. Hakikisha unakuwa na ile self discipline. Yaani ukisema leo nitapiga simu kadhaa, kuwa na hiyo discipline kwamba leo nitapiga simu kadhaa, whether nimechoka sijachoka, nita attend training, whether nimechoka sijachoka, na usingizi nita attend MMS, whether na usingizi sina usingizi, kuwa na that discipline, okay? Lakini pia surround yourself na positive influences. Okay, make sure unakaa around wale watu ambao they are positive all the time. Talk to people ambao they are positive, talk to people ambao wanakuencourage kufanya biashara yako. Kaa na wale watu, hakikisha una attend walau mara moja moja zile physical trainings, kwa sababu they're very important za kusaidia kuweza kupata mindset, kupata positive energy, ili kusaidia kuweza kuona kabisa okay, I'm going towards my goal. Lakini the moment unakaa mwenyewe sana kila siku, itakufanya ushindwe kufika kwenye kukosa ile motivations ambayo unahitaji every single day, okay? And seek support from like-minded individuals who can motivate and inspire you, okay? So kaa na watu ambao wanafanya wote kazi, mnafanya wote kazi kwa pamoja. Talk to those people sometimes. Kama uko mbali, uko mkoani, call people sometimes, call your leader, mpigie simu kiongozi wako, mnaongea, attend hizi sessions za online, make sure you do that sometimes ili uweze kuendelea kuwa inspired kidogo kidogo towards your goal. Embrace a growth mindset.
Hii ni by viewing challenges as opportunities for learning and growth, not kama distraction au not kama a way au njia ya kukushusha chini, okay? Changamoto ikija, ichukue hiyo changamoto kama ni challenge ya wewe kuweza kugrow. Hiyo ndo positive mindset ambayo we should have, guys, okay? By cultivating positive mindset and habits itatusaidia sasa kwenda ku create a strong foundation ya kuweza kuachieve malengo yetu, guys. This is very, very, very important. Hakuna kitu kigumu na cha muhimu sana kama kuhakikisha unakuwa na ile positive mindset, kwa sababu so many things vinaweza vikatokea ukajikuta you are really not align na yale malengo yako, unajikuta unakuwa haupo excited na malengo yako, lakini the moment unakuwa around those positive people, the moment unakuwa around those people ambao kweli watakupush kuweza kugrow, yes, that's the moment unaanza kujikuta you achieving yale malengo yako kidogo kidogo, okay? The last point ambayo kweli it is very important ni kuhakikisha unatafuta accountability au support from anybody. So seek accountability partner au seek a support from anyone. Anyone ambaye unajua kabisa atakusaidia kuweza kupambania malengo yako and all that. So number 6, ambacho ni point ya mwisho ambayo I wanted us to discuss, ni hiyo accountability can be a powerful tool in achieving malengo yako. Accountability ni kile kitu ambacho kinakucheck. Yule mtu ambaye atakuwa anakucheck, utakuwa unawasiliana naye, utakuwa una share some few things about your business, about your goals na vitu kama hivyo. So share your goals na milestones zako with someone you trust, such as sponsor wako, such as your manager, such as a friend maybe, a family member or a mentor. Okay, tafuta mtu ambao kweli you can really share na yeye malengo yako, kaa naye chini, mwambie, "Say sponsor, mimi bana na hichi na hichi na hichi. Sponsor au manager, mimi na hichi na hichi na hichi. Kiongozi, mimi na hichi na hichi na hichi, mimi nafanyia kazi hivi na vitu kama hivyo." So by verbalizing your intentions, you create a sense of responsibility and commitment kwa huyu mtu. Kwa hiyo utajikuta unatengeneza hiyo responsibility na commitment kwamba I'm committed kwa mtu fulani kwamba nitaenda kuachieve malengo yangu. Regularly check with those person, with your accountability partner, okay, ili uweze kudiscuss progress yako, discuss challenge zako, lakini pia kudiscuss celebration zako. Umeachieve lengo lako, mfate accountability partner wako, mfate kiongozi, mfate sponsor, mfate manager, mfate a friend, crossline, family member, a mentor, mfate mwambie, say, "I'm so happy nimeweza kuachieve this lengo ambalo niliset." I say, "Sponsor, I'm facing this challenge." I say, "Manager, hii progress hapa sioni kama nasogea." Do that. Ukiwa unaongea na accountability partner wako ni muhimu sana kwa sababu itakusaidia kuweza kufika mbali. Why? Their support itakusaidia pia kuweza kuku encourage. So their support and encouragement can keep you motivated. So hawa watu wakiwa wanakusupport, hawa watu wakiwa wanakuja kuku encourage, itakusaidia pia uendelee kuwa motivated. Utajikuta hauko mwenyewe katika hii biashara, which is very very important, okay? So utajikuta haupo mwenyewe in building this business, utajikuta uko na watu ambao kweli mnafanya wote kazi. So muhimu sana, provide your valuable feedback kwa huyu mtu and help you, itakusaidia kuweza kukaa kwenye track. Remember, you do not have to go through this journey alone, guys. You do not have to go through this journey alone. You do not have to go through ku experience hivi vitu peke yako. So seek an accountability partner and surround yourself with a supportive network to increase your chances of succeed. So let's make sure tunafanya hichi kitu. Kama you feel like you need to talk to somebody, talk to anybody. You feel like you want to talk to me, give me a call. Pambana. I was not available for the past few weeks. Kama wiki moja mbili sikuwa ziko stable sana, nilipata mambo ya msiba, nikaja nikaumwa and all that. I know most of you sikuwepo very available kwenu, but right now nimerudi, and if you feel like you need to talk to somebody, feel free. Tuna viongozi makini sana in our business, in our team, and we are so proud. You can talk to me at any time. You can check manager Amideus at any time. We have supervisors in the business. Kuna supervisors wanafanya vizuri sana. Feel free kuwa check all the leaders kwenye biashara, ongea nao and then think on how you can really really create na kumpata yule accountability partner wako ili akusaidie uweze kugrow. Hii ni muhimu sana kwa sababu unaweza ukapata some advices kutoka kwao and then zitakuwa vitu vya muhimu sana, okay? So remember, stepping into July is a significant milestone already in our journey. Sawa sawa, eh? So yani kuingia tu July is a significant milestone in our journey towards kwenye kuachieve malengo yetu. So by reflecting kwenye progress yetu kila mwezi, kwa kurevise hizo goals zetu kila muda, kwa kuprioritize our task, kwa kucreate action plan na kucultivate malengo yetu, kucultivate hizo habit zetu, a positive habit, zitatusaidia kuweza kuset ourselves katika njia sahihi ambayo itatupeleka kwenye mafanikio kwenye hii second half of 2023. Okay, so it is very very important, itatusaidia sana kuweza kufika mbali zaidi. Lakini let July be a month ambayo itakufanya upropels forward katika hii biashara yako, lakini pia itaweza kuenergizes your effort. So ifanye July iweze kuenergize your efforts and lead you closer to your dreams. So leo huu mwezi fight, pambana huu mwezi usipite idle, usipite huu mwezi hujafanya chochote kwenye system yako. Okay, fanya hata kama minimum order guys. Make July count guys. Embrace hii opportunity ambayo iko mbele yetu. So make July count. July isipite kwenye system imefungwa una 0.000. No, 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 no. Make sure you do even a minimum order. Tafuta hata order, piga simu au uza hata dawa za mswaki kadhaa hapo za minimum order. Find anything ili uweze kuhakikisha you make July count. And by doing hivi vitu vidogo vidogo, you'll find yourself unaweza kugrow. Guys, remember, tuna incentive kubwa ambayo ipo mbele yetu. We're going to Nairobi, okay? Na very soon hapa tutashare plan ya kuweza kuona namna gani tunaweza tuko pamoja kuweza kufika, kuweza kupata chance ya kufika Nairobi na kuweza kuenjoy vizuri. Kwa wale ambao wataqualify watalipiwa, lakini pia sisi as we're building it together tuweze kutafuta best plan ya kuweza kujichanga kidogo kidogo so that we can have as many many people as possible tukiwa tunaenda Nairobi, okay? So all these things ni vitu vya muhimu sana kuvinote, ni vitu vya muhimu sana to make sure tunavifanyia kazi ili viweze kutusaidia kuweza kugrow na kufika katika the goals ambazo sisi tunazihitaji. So we make sure tunavipambania, tunaweza kumove forward. Lakini remember, embrace the opportunity ahead, stay focused and make the most of every day as you work toward meeting your set goals, okay? Kingine, the second half of this year holds an immense potential for growth, guys. Yani huu mwaka, hii second half ambayo imebaki, it is a very important chance au a very important opportunity ya kuweza ku accomplish kile ambacho tumekiset. So guys, my brothers and sisters, let's go out there and let's make it happen. I believe in us, I believe in you, I believe in everybody ambaye amejoin this meeting, amejoin kwa sababu ya lengo la kujifunza, and that is why it is very important for both of us kuhakikisha we are here, we're building it together, kuweza kusaidiana, kuweza kugrow na kupiga hatua, kufika to the levels ambazo tunazihitaji, okay? So that was our brain breakfast for today. So I hope umepata something. I hope imekuamsha in one way or another. I hope itaku energize kuweza kupambana, kuweza kufika mbali zaidi. Now, sasa tunaenda kwenye our weekly challenge. Tunaenda kwenye our weekly challenge. Tunafahamu kila wiki tunakuwa na weekly challenge. So our weekly challenge this week tutafocus kwenye invitation katika our Level Up event. My brothers and sisters, you have no idea hii event itakayokuja itakuwa sio mchezo. Yaani kama uko sijui Morogoro hapo, sijui kama uko wapi, kama unaweza kutoka na kuacha kila kitu na kuja Dar on this event, sio mchezo. We have an amazing Level Up event na inakuja, itakuwa the next Saturday. I can tell you, my brothers and sisters, sio mchezo. You have to make sure you do everything kuweza kuparticipate. So our challenge, you have to invite. Focus yetu ni invitation. So call and invite your 3-month prospects. Prospect wako ambao umeshawafanyia one to one, umeintroduce biashara miezi 3 iliyopita, give them a call. Wapigie simu, waintroduce katika hii opportunity ambayo tunayo, wapigie simu, waambie we have this amazing event, fanya powerful invitations. Lakini pia something ambacho kitakusaidia pia, endelea kuintroduce more regular customers katika biashara yetu. Sometimes kuna wateja ambao walishanunuaga bidhaa, wako nanunua bidhaa zetu, tu introduce hawa watu katika nini? Katika our business. Tu introduce hawa watu waweze kutusaidia Waambie kwamba I say, you've been using our products, I believe umezipenda and it's something important. Kuna kitu ambacho cha muhimu nataka nikushirikishe. Hizi bidhaa zetu zimekuwa zikiwasaidia watu wengi sana kuweza kugrow kwenye upande wa financial, na ningetamani sana ujue the business behind our products, and then that's the when utamintroduce about our business and then pata chance ya kumuinvite pia katika hii Level Up event. Make sure you invite your downlines pia. Kama una downline tayari, kama wewe tayari umesha recruit mtu, make sure unamuinvite huyo mtu aje katika this event. Very important, guys. Usimwache mtu hata mmoja. Make sure you invite your friends, you invite your team waweze kuja katika this event because itakuwa very powerful. Alafu challenge yourself kuwa na tiketi zako mbili every day. Sijui kama zitakuwepo pale ofisini, zitatoka leo, but zikiwepo, make sure you have your ticket. Ukiwa unafanya one to one, you give a person a ticket, mwambie say, mimi na tiketi zangu mbili tu hapa, moja hii, moja ya kwangu, moja ya mtu ambaye na kuinvite, ambayo wewe ndo uko hapa. So please make sure unachukua tiketi yako mapema kabisa, okay? So that is the challenge. I hope tutai screenshot hii challenge ili tuweze kuhakikisha tunaishare kwenye group pia for the sake ya watu wengine kuweza kujifunza, lakini pia kuweza kuhakikisha tu we are focusing pamoja na tuendelea ku move forward haraka haraka vizuri kabisa. Okay, now tunaenda kwenye our affirmations, okay? Our 10 affirmations za kutusaidia kuweza kufinish strong. So kwa mtu mpya ambaye afahamu affirmations, so affirmations is pretty much a session ambayo tutakuwa tuna affirm the positive things. Okay, tunakuwa tunajinenea vile vitu vizuri, kuweza kufahamu na kujiambia yale maneno mazuri, kuattract vile vitu vizuri. Okay? So it is very important pia kuweza kuifanya hivyo. So mimi nitakuwa na display something hapa, alafu nitakisoma once, alafu na wewe nitakupa chance ya kuki affirm, kukiongea, meaning kwamba na wewe utasema exactly kama nilichokisema au iliyoandikwa hapa screen. Na sema kwa nguvu, sema as if kwamba it's something you mean it. Na mi huwaga naongeaga kwa macho, imagine, yani kiwaze hichi kitu, nikione kama ni kitu ambacho kweli kinaenda kunitokea. Okay, so let's do it. Number one, I am grateful for this year so far. Second affirmation, I am determined and focused to achieve all the goals I have set for this year. I am determined and focused to achieve all the goals I have set for this year. Affirmation number 3. I have not given up on my goals for this year. I have not given up on my goal for this year. Number 4, the second half of 2023 is going to be the best half of my life, on my life. The second half of 2023 is going to be the best half on my life. I am happy with how things turned out. I am happy with how things have turned out. There is nothing wrong with me. I am the best there is and the best there can be.
There is nothing wrong with me. I am the best there is and the best there can be. I am proud of my previous accomplishment and looking forward to making room for more great things in my life. I am proud for my previous accomplishment and look forward to making room for more great things in my life. Number 8, I will experience tremendous growth in my business these coming months. I will experience tremendous growth in my business these coming months. Number 9, I am waiting to be recognized on stage the coming Success Day. I am waiting to be recognized on stage the coming Success Day. Number 10, I am not afraid to fail because I know God is going to open doors for my success in my life. I am not afraid to fail because I know God is going to open doors for success in my life. Then kama kawaida tunamalizia with I am a 5cc qualifier. I am a winner. I am a diamond. I am victorious. I am unstoppable. And I am an eagle. Okay, so thank you so much, everybody. Thank you so much. Those were the few affirmations we had to say. Kwa hiyo feel free kuendelea kuzirudia, feel free kuendelea kuongea positive things about you. Zinatusaidia sana in growing ourselves. So it was a beautiful session. It was a very good time to have you guys this morning. So thank you very much. I wish you an amazing, amazing week. I wish you amazing Monday. I wish you a beautiful week. I wish you a beautiful Monday. Najua hii wiki itaenda kuwa among the best, best week. Itakusaidia kuweza ku grow so many things as you're working towards your goals. So this is going to be a time ya kuweza kuachieve our kwenda kufinish our year strong. This is going to be a session au this is going to be a time ya sisi kwenda kumaliza huu mwaka very, very strong, because I know we can do that. So.